Leo bwana, mzigo wetu unaanzia hapa katika kona, tunamuona huyu bidada anaenda kwa jina la Amara, na huyu bidada bwana ni singomaza, na hapa moja kwa moja ni kwamba alikuwa anamuandaa mtoto wake aweze kumpeleka wapi, aweze kumpeleka shuleni. Ni kwamba mwanamama anapambana kinoma noma ili mradi mtoto wake aweze kuwa na maisha mazuri hadi sio poa. Lakini ndio hivyo, ni kwamba huyu mtoto wake alimwambia mama, unajua kule shuleni mimi nadaiwa ada na mwalimu aliniambia siku ya leo hii nisiweze kwenda bila nini, bila ada. Lakini mwanamama alimwambia usijali mwanangu, naenda zangu wapi? Naenda zangu kazini. Nikirudi kazini moja kwa moja nitapitia shuleni kwenu huko, nije nifanye, nije niongee na mwalimu, na mwisho wa siku kumalizana na hilo swala la ada bwana. Sisi unajua tena mamako anapambana kinoma noma mwanangu. Basi moja kwa moja ni kwamba huyu mtoto wake kama ameweza kumuelewa nani, kama ameweza kumuelewa mamake bwana. Huyu mtoto wake anaenda kwa jina la Maya, akamwambia mwanangu, haya tujiandae sasa tuweze kwenda wapi? Tuweze kwenda shuleni bwana, maana mimi mwenyewe hapa nipo nimechelewa kazini hadi sio poa bwana. Tunakuja upande wa pili huku tunamuona huyu mshikaji. Huyu mshikaji anaenda kwa jina la Fred, na hapa alikuwa kwenye ofisi yake anaendelea na kazi kama kawaida, lakini huwezi amini kwamba alitimba nani, alitimba hapa bidada Amara bwana. Sasa na huyu bidada Amara anafanya kazi wapi? Anafanya kazi kwenye hii kampuni ya huyu mshikaji ya kufanya fanya usafi. Basi moja kwa moja kwamba bidada akawa amefika hapa na alikuwa anamuomba msamaha mshikaji. Kwa sababu gani? Alikuwa amechelewa kinoma noma, lakini mshikaji hana shida bwana, kama mwambia hebu inuka zako bwana, bwana uendelee na usafi, maana ndio hivyo ni kwamba muda unaendelea kwenda unavyopiga piga magoti hapa. Kwa umenisamee bosi, niendelee na usafi kama kawaida. Mshikaji akamwambia yeye inuka zako bwana. Basi moja kwa moja kwa bidada kama ameinuka pale, na moja kwa moja ilibidi mshikaji afanyeje, aweze kuondoka zake ili aweze kumpisha bidada aweze kufanya usafi. Basi moja kwa moja kwa bidada akawa ameshukuru kinoma noma baada ya kuona ameweza kuachwa, maana leo hii ilibaki tu kidogo aweze kufukuzwa kazi. Unajua tena hii ndio kazi anayoitegemea, kwa akiweza kufukuzwa hapa ni kwamba ana sehemu nyingine tena kuweza kufanya kazi bwana. Ukizingatia ndio hivyo ni kwamba kule shuleni anadaiwa ada mwanae. Kwa bidada anapambana kinoma noma bwana ili kuhakikisha kuwa mtoto wake anaishi vizuri na kila kitu kinakuwa sawa. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona mshikaji akawa ameingia zake ofisini, na hapa alikuwa anaendelea na shughuli zake kama kawaida bwana. Sasa wakati moja kwa moja kama ametimba nani, ametimba huyu bidada. Huyu bidada anaenda kwa jina nani? Anaenda kwa jina la Clara bwana. Sasa na huyu bidada ni sekretari wa nani? Ni sekretari wa huyu mshikaji. Na uweze amini kwamba huyu bidada Clara waga anampenda kinoma noma mshikaji. Waga siku zote anamtega tega mshikaji, lakini ndio hivyo ni kwamba mshikaji hamtaki huyu bidada hata kidogo bwana. Kwa kana jiseti seti hapa, akamwambia bosi, tayari nimekuletea ile hapo faili, vipi kuna kingine unakihitaji niweze kukupatia? Lakini mshikaji akamwambia hebu ondoka bwana, mimi sihitaji chochote. Bidada akashangaa, bosi jamani, chochote hata kitumbua uhitaji jamani? Bosi, hata kitumbua hutaki nikupatie ukitafune? Akamwambia bwana, hebu naomba uniache, hebu ondoka zako. Basi moja kwa moja ilibidi kabidada kaweze kuondoka zake bwana, maana ndio hivyo kanamtegega mshikaji, lakini mshikaji hakaelewi hata kidogo, na mshikaji kama ameendelea na shughuli zake kama kawaida. Basi bwana, tunakuja upande wa pili, tunamuona huyu mshikaji. Huyu mshikaji anaenda kwa jina la Devi bwana. Sasa uweze amini kwamba huyu mshikaji ni mdogo wa nani? Ni mdogo wa mshikaji Fred bwana. Sasa lakini uweze amini kwamba mshikaji anapenda tu kucheza magame, muziki ndio vitu anavyovipenda. Masuala ya shule yeye hataki hata kidogo. Na huyu hapa ndo mamao. Mwanamama kama amefika paka shangaa, we Devi, vipi mbona hujaenda shuleni? Akamwambia mama bwana, anacheza zangu game. Unacheza game baada ya kwenda shuleni eh? Ni asubuhi sasa inabidi uende shuleni. Lakini akamwambia mama, mambo gani jamani, unaona umenikosesha game hapa mama. Masuala ya shuleni mimi bwana mimi sitaki. Mimi nishaambia kwa mimi napenda muziki. Nipelekeni kwenye shule ya muziki. Masuala mimi ya shuleni mimi siyataki hata kidogo. Sasa hivi una akili wewe, kakako anatoa hela kule shuleni ili wewe uweze kusoma ili baadaye uje kuwa na maisha mazuri. Afu unasema hutaki shule. Akamwambia mama mimi sitaki shule. Hivi kwa nini mnanilazimisha niweze kusoma shule? Anasema shule utaenda kudadeki zako wewe. Yaani kakako, unamjua kakako alivyo, atakuchezea kichapo wewe. Akasema mambo gani tena hayo bwana? Mbona mimi kaka nishamwambia mara kibao kwa mimi sitaki shule. Mimi mama napenda muziki, mambo fulani vya kulapulapu, kuchana chana. Mama hayo mambo mimi ndio nayoyapenda. Mwanamama akamwambia masuala ya muziki atakufikisha wapi wewe? Na utaona, subiri kakako akija. Kakako akija leo inamwambia kwa wewe uendagi shuleni, unabaki zako hapo unacheza magame. Wewe si ndio unapenda sana kucheza magame? Subiri kakako aje. Basi moja kwa moja kwa mwana mama akawa amekaa zake pale bwana na uweza amini hivyo timu kitime fulani hivi cha jioni tunamuona mshikaji Fred hapa kama ametulia zake, na wakati moja kwa moja kama amemuita nani? Amemuita huyu mdogo wake Devi bwana. Maana ndio hivyo ni kwamba mshikaji alikuwa amepata taarifa kwa mdogo wake afanye aendi zake shuleni bwana. Na mshikaji anatoa pesa nyingi sana ili mdogo wake aweze kusoma. Basi moja kwa moja kama amemuita hapa mdogo wake, akamwambia mdogo wangu, nimesikia taarifa zako kuwa uendagi shuleni. Shida ni nini mdogo wangu? Akamwambia kaka, mimi sitaki shule. Hutaki shule kivipi eh? Unajua umri wako bado ni mdogo, unabidi uweze kupambania maisha yako mdogo wangu. Na shule ndio itakao kubadilishia maisha yako mdogo wangu. Akamwambia hapana bwana kaka, mimi kipo kitu ambacho kitanibadilishia maisha yangu ambao ni nini? Ni muziki. Akasema muziki? Ina maana muziki ndio kitu ninachokipenda. Akasema ndio kaka, mimi muziki ndio kitu ninachokipenda. Amshika akamwambia hey, hivi mdogo wangu na utani wewe. Wewe masuala ya muziki ndio unayoyapenda. Akasema ndio mimi masuala ya muziki brother ndio nayoyapenda, masuala ya kuchana chana hivi kulapu. Sasa mdogo wangu muziki utakupeleka wapi? Ni watu wangapi unaona wanapambana lakini muziki haujawatoa? Akasema kaka wewe uone akina Diamond Platnumz, wewe uone akina Harmonize Konde eh? Sasa wewe mdogo wangu wewe unafikiri wale wamefanikiwa kirahisi rahisi tu kama unavyofikiria wewe? Hebu achana na wewe masuala ya muziki bwana. Wewe unachotakiwa sasa uweze kufanya uweze kupambana. Pambana sasa uweze kusoma na mwisho wa siku haya mambo mengine utaweza kuyakuta. Akamwambia kaka, sasa mimi masuala ya shuleni vitu havipandi. Havipandi hata kidogo bwana. Mimi ninachokitaka ni muziki. Akasema wewe nishakwambia hivi, inabidi uende shuleni bwana. Mimi nakupambania ni maisha yako ujue haya. Hasa kama ni maisha yangu kaka, naomba hata kuniacha bwana, na maisha yangu ili mimi niweze kufanya niweze kuyapambania mwenyewe. Tunachokipenda ni masuala ya muziki tu. Na baada Hapo moja kwa moja ni kwamba dogo akawa ameinuka zake na kama mfanya na kama ameondoka zake, hakutaka kumsikiliza kakake hata kidogo. Yeye alichokuwa anadai kuwa anataka fanya, anataka aweze kuwa mwanamuziki bwana. Basi bwana, tunaona ni kitime fulani hivi tunamuona bidada hapa akawa ametimba zake kazini, akiwa kana akagua kagua, sasa mbona hii sehemu bado chafu? Wewe mpuzi wewe, kudadeki zako wewe. Amara, hebu njoo haraka haraka kudadeki zako wewe. Basi moja kwa moja kwa bidada Amara kama ametimba hapa. Sasa nini bosi, kuna shida gani? Umesafisha vipi wewe? Mbona naona kabisa kuna vumbi hapa? Sasa bosi, naomba kunisamee, nisafishe vizuri. Sasa hebu safisha vizuri mpuzi wewe. Sasa unaambia bidada ni mnyanyasaji kinoma noma, na huwa siku zote anamtesa nani? Anamtesa huyu bidada Amara, na huwa anamtembezea kichapo bwana. Sasa basi bwana, tunaona bidada alivyomaliza zake kule kufanya usafi, akaja kwenye chumba cha mshikaji kufanya nini? Kufanya zake usafi bwana. Sasa na moja kwa moja kwa bidada kana shangaa, hichi ni kinini tena? Hichi ni kikombe au ni nini tena? Hichi cha kunywea maji hichi. Basi moja kwa moja kwa bidada akawa na test pale kunywea maji. Wakati huo moja kwa moja kama ametimba mshikaji. Sasa jamani bosi, bosi samani bwana, nilikuwa na test hichi kama ni kikombe jamani bosi, naomba pate kunisamee. Ngoja nikirudishie penye nimekitoa. Sasa mshikaji kana mshangaa shangaa huyu bidada vipi? Mbona na wenge sana mtu mwenyewe kama ni masaa mbele hivi. Basi moja kwa moja kwa mshikaji akamruhusu bidada afanyeje? Aweze kuondoka zake bwana. Unaambia bidada alitoka nduki kinoma noma. Mshikaji kana shangaa kweli ni hatari bwana. Basi bwana, tunaona kitime fulani hivi tunamwona mshikaji nani? Mshikaji Fred bwana, akiwa nani? Akiwa na bidada hapa. Sasa uweza mimi kwamba siku ya leo hii tena bidada akawa amekuja zake kwa ajili ya kumtegatega nani? Kumtegatega mshikaji bwana. Sasa uweza mimi kwamba bidada alikuwa amevaa sketi fulani hivi kafupi na kana mtegatega pale mshikaji. Mshikaji anamshangaa huyu vipi sasa wewe vipi, mbona sikuelewelewi eh? Kama maliza kazi yako naomba mpate kuondoka. Lakini uweza amini kwamba bidada alikuwa hataki kuondoka, kana anajifanya pale anapokea zake simu bwana, ili kuzugazuga ili aendelee kufanya aendelee kubaki hapa kwenye ofisi ya mshikaji bwana. Lakini hilo swali ni kwamba mshikaji alishalishtukia kitambo sana kwa bidada huaga anamtaka kinoma noma, lakini ndio ni kwamba mshikaji yeye hamtaki hata kidogo bwana. Akamwambia Clara, hebu nenda zako bwana ofisini kwako, maana kazi iliyokuleta hapa tayari imeshaisha. Lakini bidada akasema bosi, mbona bado unaendelea kuelekeza elekeza? Nataka niendelee kukuelekeza, unielekeze nini? Nimeshakwambia ondoka zako bwana, wewe vipi? Sepa zako. Sasa bosi, kwa hata nyashi hutaki. Hutaki nyashi. Sasa wewe Clara, nimeshakwambia ondoka bwana. Wewe vipi wewe? Basi moja kwa moja ilibidi Clara aweze kufanyaje? Aweze kuondoka zake bwana, maana ndio hivyo ni kwamba mshikaji alikuwa amemfanyaje? Amemtimua bwana. Mshikaji anashangaa huyu binti vipi huyu? Tunakuja upande wa pili tunamuona dogo hapa kama ametulia zake, ambaye ni nani? Ambaye ni Maya bwana. Wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja bidada Clara. Sasa wewe mtoto wewe mtoto wa nani tena na umfuata nini hapa? Sasa mimi naitwa Maya na mamangu ni Amara, anafanya kazi hapa. Sasa mamako ni yule mpuzi mpuzi yule anayefagia fagia. Sasa ndio yule ndio mamangu bwana. Sasa unatafuta nini hapa? Unataka uende shuleni saizi au umekuja kumsaidia mamako kufanya fanya usafi hapa? Maana inaonekana nyinyi ni maskini maskini makachwala kachwala. Akasema hapana bwana, mimi hapa nimefukuzwa shuleni kwa sababu gani? Sijalipa ada. Kwa nimekuja kwa mamangu hapa. Sasa nijue tu lazima wewe na mamako mna maisha magumu kinoma noma. Yaani nilitambua hilo kutoka mwanzo. Ayaona sasa anavyokutesa huyu mama yako huyo. Wakati moja kwa moja kama ametimba nani? Ametimba bidada bwana. Sasa jamani, naomba mpate kumwacha mtoto wangu. Nini shida? Maya ondoka zako bwana. Basi moja kwa moja ngoma Maya kama ondoka sawa wewe. Hebu acha kumtesa mtoto wako bwana. Yaani unashindwa hadi kumlipia mtoto wako ada ya shuleni. Hivi wewe mama ni mama wa namna gani wewe kudadeki zako wewe? Ulikuwa unazaa mtoto wa nini kama huwezi kumlea? Sasa naomba mpate kutulia bwana Clara. Sio vizuri unavyonizungumzia maneno haya. Haya maneno ni mabaya sana unayonizungumzia. Sio vizuri bwana. Unafikiri mimi nilipenda kuwa na maisha magumu kama hivi? Na sijapenda maneno yako yenye mmwambia mtoto hapa bwana. Akamwambia yote ni kwa sababu yako wewe kudadeki zako wewe. Uweza amini kwamba bidada Clara huaga anamchukia tu bidada nani? Huyu bidada Amara bila hata kosa bwana. Si ni kwamba akimuona tu huaga anamchukia hadi sio poa bwana. Ni kwamba damu zao hazijaendana hata kidogo bwana. Si uweza amini kwamba yale maneno yenye bidada ameweza kutukanwa yalikuwa amemuuma kinoma noma bwana. Sasa alijisikia vibaya. Na uweza amini baada ya muda ni kwamba bidada wakati ametulia zake hapa moja kwa moja ni kwamba mshikaji Fred akawa amefika paka mgusa. Wewe vipi wewe? Bidada alishtuka, jamani bosi, samani jamani bosi. Sasa vipi? Mbona kama unalia? Shida ni nini? Sasa bosi, mimi sili, niko sawa. Sasa uko sawa kivipi? Mbona kabisa naona unalia? Sasa uweze amini kwamba bidada kweli alikuwa analia bwana, kwa kutokana na nini? Kutokana na alivyotukana nani na bidada Clara. Mshikaji akasema basi endelea na usafi bwana. Yeye akawa mfanyeje? Akawa ameondoka zake. Lakini ndio ni kwamba bidada alikuwa analia kinoma noma kutokana na nini? Maisha yamekuwa magumu. Alafu ndio hivyo ni kwamba watu wanamnyanyasa, wanamdharau, wanamchukulia kalungu yeye maskini maskini. Na tunaona ni kitime fulani hivi mshikaji akawa anatoka zake hapa, akamuona nani? Akamuona hapa Maya kama ametulia zake. Sasa basi moja kwa moja kwa mshikaji ilibidi afanye aweze kumsalimia Maya pale na aweze kumuuliza maswali mawili matatu kwa ni mtoto wa nani. Basi moja kwa moja kwamba Maya pale kama amejitambulisha kwa mamake ni yule anayefanya fanya usafi hapa. Sasa uweze amini kwamba mshikaji alishangaa kinoma noma. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji kama ameokota zake pale karatasi yenye alikuwa anafanya anachora yule dogo bwana. Sasa kama ameangalia pale akasema mbona unajua kuchora hivi? Ni umechora? Akasema ndio ni mimi nimechora bwana. Akasema umechora vizuri kinoma noma. Sasa huu mchoro wako nimeupenda. Kumbe ni mchoraji mzuri hivyo. Akamwambia ndio mimi ni mchoraji mzuri. Akasema sasa nimekupenda bure bwana. Na mimi nakuahidi kuwa nitakuletea zawadi ya vifaa vya kucholea. Sasa uweze amini kwamba mshikaji akame kapenda kaka katoto bure bwana, kutokana na uchoraji wake, ucheshi wake. Basi moja kwa moja ni kwamba kama amekaidi kuwa atakaletea nini? Atakaletea vifaa vya uchoraji bwana. Sasa basi moja kwa moja tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona mshikaji, uweze amini kwamba aliweza kutimiza ahadi yake bwana, kuweza kumwahidi mtoto kuwa atamletea vifaa vya kufanya vya kuweza kucholea bwana. Sasa uweze amini kwamba Maya alifurahi kinoma noma baada ya Baada ya kuletewa vifaa vya kucholea na mshikaji bwana. Baada hapo moja kwa moja kwa mshikaji akawa ameondoka zake. Ni uweze amini kwamba automatic tu mshikaji amejikuta anakapenda kinoma noma aka kabinti bwana. Sasa wakati moja kwa moja ni kwamba mwanamama kana timba hapa anashangaa namuona mtoto wake ana bonge la zawadi. Mwanangu, hivi vitu umevitoa wapi? Basi moja kwa moja ilibidi mtoto wake aweze kumwelekeza kuwa Uncle Fred ameweza kumnunulia bwana, maana alimwahidi kuwa atamnunulia vifaa vya kufanyaje, vya kuweza kucholea. Sasa ni kwamba mwanamama alifurahi kinoma noma baada ya kuona mtoto wake ameweza kununulia vifaa vya kucholea, maana mtoto wake anapenda kuchola hadi sio poa bwana. Lakini ndio ni kwamba mwanamama alikuwa na uwezo wa kuweza kumnunulia vifaa vya nini, vya kucholea bwana. Kwa alivyoona mshikaji amemnunulia mwanawe hivyo vifaa, ni kwamba mwanamama alifurahi kinoma noma bwana. Tunaona siku nyingine tena hapa tunaona kuna miamba hapa wawili bwana. Sasa uweze amini kwamba miamba walikuja kufanya kazi na nani? Walikuja kufanya kazi na Fred. Lakini uweze amini kwamba miamba ni watu wabaya kinoma noma. Kwa akawa anampangia njama hapa Fred, njama mbaya bwana za kuweza kumtapeli mali zake. Na wakati huo bidani kwamba alikuwa anafanya zake usafi hapa na alikuwa anasikiliza kila kitu chenye hawa miamba alikuwa anakipanga ambacho ni kitu kibaya ili waweze kumfanyia Fred bwana. Sasa na uweze amini kwamba baada ya muda bidani ilibidi afanye aweze kumuita mshikaji Fred na aweze kumwambia hawa watu waliokuja kwa ajili ya kufanya naye biashara ni watu wabaya kinoma noma bwana, kwamba alikuwa anampangia njama za kuweza kumfilisi mali zake. Kwa hiyo inabidi afanye aweze kuwa makini. Mshikaji akashangaa akasema, hivi una uhakika kweli umesikiliza kila kitu wanachokiongea? Hasa ndio mimi nimesikiliza kila kitu walichokuwa nakiongea bwana, na alikuwa anadai kuwa wewe ukikubali tu kusaini huo mkataba ni kwamba hata mwisho wa siku wataweza kukutapeli mali zako na kila kitu wataweza kuchukua kilicho cha kwako bwana. Kwa hiyo nakuomba bosi uweze kufanya uweze kulizingatia hilo, usiweze kulipuuzia hata kidogo bwana. Si uweze amini kwa mshikaji hakutaka kupuuzia yale maneno ya bidada moja kwa moja, ilibidi afanyeje, aweze kuangalia ni namna gani ataweza kufanya, ataweza kusitisha na wale miamba bwana, maana ameshagundua kwa wale miamba ni watu wabaya kinoma noma. Basi bwana, uweze amini kwa mshikaji baada ya muda akiwa ametulia zake huko ofisini, simu yake kama imeweza kuita pale, na moja kwa moja kwa mshikaji akampokea zake simu bwana. Sasa na hii simu ilikuwa moja kwa moja kutoka wapi? Kutoka kituo cha polisi bwana, na aliambia kuwa kweli wale watu walikuwa ni wabaya na walikuwa na plan ya kuweza kumtapeli mali zake bwana. Kwa mshikaji angejilesi tu aweze kusaini mkataba na wale miamba, ni kwamba mwisho wa siku ni kwamba mshikaji angebaki mtupu, hana kitu chochote hapo alipo, na wale miamba tayari wote wameshakamatwa bwana. Baada ya mshikaji kuweza kuambiwa taarifa na yule bidada Amara bwana, kwa hiyo moja kwa moja ilibidi mshikaji aweze kutoa taarifa polisi. Basi bwana, tunaona ni kitime fulani hivi tunamuona hapa bidada kana rudi zake nyumbani. Unaambiwa bidada na maisha magumu kinoma noma, hata hela ya kupandia daladala yenyewe hana. Wakati moja kwa moja kuna bonge la ndinga alikuwa ameweza kutimba hapa bwana, na hapa alikuwa ni nani? Alikuwa ni mshikaji Fred bwana. Sasa bidada akashangaa, "Eh boss ni wewe?" Akamwambia, "Eh Amara, vipi? Mbona mnatembea kwa mguu?" Akasema ndio hivyo, ni kwamba sisi hatuna nauli. Akamwambia basi ingieni kwenye gari langu niweze kuwapeleka nyumbani kwenu. Lakini uweze amini kwa bidada kama amegoma kabisa kuweza kuingia kwenye gari la mshikaji. Akamwambia hapana bwana, sisi tunapoenda ni hapo, wala sio mbali. Mshikaji akamwambia hebu ingieni kwenye gari bwana, twende niwapeleke huko mnakoenda. Sasa ni kwa mshikaji alivyoona bidada amemsaidia, basi moja kwa moja ni kwamba yeye aliona afanye aweze kufanya naye wema bwana, aweze kumsaidia bidada bwana. Hawezi amini, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona bidada hapa Clara akana timba zake hapa, lakini alishangaa namuona nani, anamuona dogo hapa kana chola chola amechana chana makaratasi. Akamwambia mtoto, wewe kuna deki zako, umeona ulivyochafua chafua hapo, kusanya haraka haraka huo uchafu huo. Wakati moja kwa moja kama ametimba bidada hapa. Sasa jamani, naomba mpate kumsamehe mtoto wangu. Sasa kuna deki wewe mpuzi, wewe nishakwambia sitaki nimuone huyu mtoto hapa ndani. Unataka nikufukuze kazi si ndio? Sasa lakini mtoto wangu mimi sina mtu wa kumwachia jamani, please nakuomba bwana upate kunivumilia hizi siku ngapi niweze kupata ada, mtoto aweze kwenda shuleni. Akasema mtoe huyu mtoto bwana hapa, mimi simtaki. Maskini maskini nyie kudadeki zenu, mlikuwa mnazaa vya nini bwana kama mnaona mwezi mkawatunza watoto wenu? Sasa sio vizuri unavyofanya bwana hivyo. Kumbuka wewe mwenyewe pia utakuja uwe mzazi. Sasa siwezi kama mzazi mpuzi kama wewe ulivyo mpuzi hivyo. Yaani wewe maskini maskini ulikuwa unashika mimba ya nini? Ona sasa umeweza kutelekezewa huo mtoto na mwisho wa siku unahangaika unateseka teseka hapa. Wakati anaendelea kuzungumza yale maneno machafu, uweze amini kwamba mshikaji alikuwa anasikiliza yale maneno yote yenye alikuwa anaongea bidada bwana. Na mshikaji alisikia vibaya kinoma noma kuona huyu bidada anafanya anakashifiwa, anadharauliwa na nani? Na huyu sekretari wake bwana. Sasa sio vizuri unavyofanya bwana wewe Clara. Hebu njoo moja kwa moja unifuate huko ofisini bwana. Sasa kwa mshikaji alimuita nani? Alimuita Clara bwana. Sasa Clara kaza kudadeki zenu nyie, nitawachezea kichapo nyie. Na baada hapo ni kwamba kama amemwacha mwanamama pale na nani na mtoto wake bwana. Sasa basi bwana, baada ya muda tunamuona mshikaji hapa ilibidi afanye aweze kumuita bidada hapa, na uweze amini kwamba mshikaji alimuita bidada hapa kwa ajili ya kuja kumuomba msamaha kutokana na lile kosa lenye ameweza kufanya nani, ameweza kulifanya bidada Clara bwana. Sasa ni kwamba alimuomba pale msamaha bidada, na bidada aliweza kumsamehe mshikaji, akamwambia na mimi nataka siku ya leo hii nikupe zawadi bwana kwa kuweza kunisaidia siku ya jana bwana. Sasa ilibaki kidogo tu niweze kutapeliwa bwana kwa kile kitu ulichokifanya. Ni kwamba mimi nakupandisha cheo bwana, kuanzia leo hii ni kwamba wewe utakuwa mfanyakazi tena, bali utakuwa unafanyaje? Utakuwa unasimamia wafanyakazi wote wanaofanya kazi kwenye hii kampuni. Sasa uweze amini kwa bidada alishukuru kinoma noma. Alishukuru hadi sio poa bwana, alienda akampigia mshikaji magoti. Mshikaji akasema hebu inuka bwana, usiwe na wasiwasi. Mbona hicho ni kitu kidogo na usijali bwana, na kitu kingine nataka mimi nifanye, niweze kumlipia mtoto wako shule bwana. Kuanzia leo ni kwamba mtoto wako ataanza kwenda shuleni. Na uweze amini kwamba mshikaji na bidada ukaribu wao ukawa unaendelea kuwa mkubwa kinoma noma. Ni kwamba mshikaji alikuwa anakuja anamtembelea bidada huku nyumbani, wanapiga story, bidada anamletea maji hivi, wana enjoy hadi sio poa bwana. Sasa na mshikaji alikuwa ana enjoy kinoma noma kuwa na ukaribu na bidada, na mdogo mdogo uweze amini kwamba mshikaji akawa anajikuta anampenda nani? Anampenda hapa bidada Amara bwana.
Bwana, kutokana na alivyo mpole nini mcheshi. Mshikaji kama amejikuta anampenda kinoma noma. Na uweza amini kwamba mshikaji alikuwa anamsindikiza bidada anamleta nyumbani huku kila siku yani, mambo fulani hivi amazing kinoma noma. Nilikuwa bidada yeye hadi sometime alikuwa anashindwa sijui amshukuru vipi mshikaji. Kwa sababu gani? Mshikaji amekuwa ni mtu fulani hivi anayemjali kinoma noma bwana, anamchukulia uangalifu mtoto wake kule. Mtoto wake sasa anaishi vizuri shuleni kule, anakula anafanya nini. Lakini cha kwanza kwa mtoto wake hata kula shuleni kwenyewe ilikuwa ni mtihani bwana. Hata bidada mwenyewe hela pesa ya kula ilikuwa ni mtihani kinoma noma, lakini ni kwamba sasa hizi mshikaji kila kitu anakifanya anakigharamikia. Kuhusu nani? Kuhusu bidada na mtoto wake. Kwa bidada alikuwa anashukuru kinoma noma, na alikuwa anamwambia mshikaji hana chochote cha kumlipa ila Mungu tu pekee yake ndiye atafanyaje, ndiye atakayemlipa mshikaji bwana. Sasa na mshikaji akasema usijali bwana, kwa mimi hivyo nilivyofanya ni kitu kidogo sana bwana, na kuna kitu kikubwa nataka nifanye, nataka nikufanyie. Bidada anashangaa kitu gani kikubwa? Akasema usiwe na wasiwasi, wewe tulia tu, ila kuna kitu kikubwa nataka nikufanyie ambacho kitakushangaza hadi wewe mwenyewe bwana. Sasa kwa bidada hakuelewa ni kitu gani hichi ambacho amfanyije mshikaji amemwahidi atamfanyia bwana. Basi moja kwa moja kwa bidada ameshuka zake pale na moja kwa moja kama ameondoka zake. Na uweza amini kwamba siku iliyofuata ni kwa bidada alipewa bonge la zawadi bwana. Sasa bidada kuangalia alikuta ni bonge la zawadi amepewa na nani? Amepewa na mshikaji. Sasa ni kwa mshikaji sasa anamjali bidada kinoma noma, yani vizawadi zawadi kama hivi anampatia hadi sio poa bwana. Kwa bidada ni kufly tu. Akasema kama nilivyokuahidi kuwa nataka nikupatie leo bonge la zawadi na kuna kitu nataka nikwambie. Bidada akamwambia usijali bwana, wewe niambie bosi. Akamwambia sio kitu kibaya bwana, kitu chenyewe ni kwamba mimi hapa nakupenda kinoma noma Amara, na mimi niko tayari kuwa baba wa mtoto wako yule bwana. Sasa uweza mimi kwa bidada alishangaa kinoma noma kwa sababu bosi, lakini mbona hii kweli imekuwa bonge la surprise, ungenipa muda kidogo bosi jamani. Sasa kwa bidada mwenyewe hakuweza kuamini bwana. Sasa mshikaji ilibidi afanye aweze kuinuka, akasema hapana bwana, muda wa nini? Mtoto mwenyewe nyepe nyepe wewe nikucheleweshe? Hapana bwana. Sasa uweza amini kwa mshikaji akaanza kumtomasa tomasa pale bidada bwana. Sasa wakati anamtomasa pale, uweza amini kwamba bidada katimba kilala, akasema hey, nilikuwa bidada kama ameinuka pale moja kwa moja kama ameondoka zake. Bidada anashangaa hey, huyu vipi? Na maana bosi ndiye anampenda huyu nini? Mbona serere? Mshikaji akamwambia vipi wewe, mbona unaingia ingia kwenye chumba changu bila hodi? Shida ni nini? Hasa bosi, wageni wale wenye walikuwa nakusubiria wameshafika wageni. Basi moja kwa moja ibidi mshikaji afanye aweze kuinuka zake na moja kwa moja aenda akafanya akakutana na wale wageni. Basi bwana, uweze amini kwamba mshikaji kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda ni kwamba alikuwa anazidi kupagawa na uzuri wa nani? Wa bidada Amara bwana. Ni kwamba mshikaji alikuwa anajichekea chekea peke yake, na wakati mmoja kwa moja kwa mamake aliweza kutiba, sasa mwanangu, kuna kitu kigeni kimeshaanza kuingia kwenye moyo wako, si ndio eh? Maana sielewelewi saizi mwanangu, naona kabisa unakuwa na furaha ukikaa peke yako unajichekesha chekesha hapa. Kama kuna mwanamke umempenda mlete hapa nyumbani bwana. Kwa mama, kiukweli siwezi nikakuficha hata kidogo mamangu. Kweli mimi kuna mtu nimempenda. Mwanamke akashangaa sasa nini? Ina maana mtoto wangu tayari umeshapenda. Ndio maana kuona unacheka cheka bwana. Usiwe na wasiwasi mwanangu, kama kuna mtu umempenda basi mlete hapa nyumbani mamako niweze kumuona. Na baada hapo uweze kufanya harakati za kuweza kumuoa bwana. Inabidi uweze kuoa saizi mwanangu, umri umeenda. Usije ukashangaa mdogo wako Devi anaoa wewe unakuwa bado. Lakini mshika sasa ndio hivyo bwana mama, nimeshampata mtu wangu ambaye wa kuwa naye bwana. Nilikuwa natafuta siku zote mwanamke sahihi wa kuwa naye, lakini tayari nimeshampata. Mwanamke akashangaa sasa, kweli mwanangu. Na mimi nafurahi mwanangu kusikia hivyo kuwa wewe umempata mtu wako wa kuwa naye bwana kwenye maisha yako bwana. Wewe fanya umlete tu hapa nyumbani na mwisho wa siku mimi mama yako niweze kukupatia baraka na pia niweze kuwapatia baraka muweze kuoana na mwisho wa siku mje kumletea wajukuu hapa bwana. Na uweze amini kwamba siku iliyofuata tunamuona mshikaji hapa akiwa na bidada, mshikaji pamoja na bidada saizi mapenzi ni mbashara, ni huba, ni kupendana tu, ni makisi kama yote yani. Ni kwamba mshikaji ana enjoy kinoma noma licha kuwa na pesa na nini, lakini ndio ni kwamba ametokea kumpenda nani? Ametokea kumpenda huyu bidada bwana ambaye ni single mother na hana kitu chochote, maskini maskini tu kalungu yeye. Na uweze amini kwamba bidada huko analia tu, jamani, mambo gani tena haya jamani? Yaani yule mpuzi kweli amekuja kuchukua nafasi yangu kweli? Yule mfanyakazi tu kivipi yani, imekweje kweje? Yaani mfanyakazi yule amekuja kuchukua nafasi yangu kweli? Hii hivi ile nafasi mimi nimeipambania kinoma noma. Nimepambania mimi niweze kuwa na yule boss, lakini ndio hivyo ni kwamba yule mfanyakazi yule mpuzi yule mimi ndamuua kuna deki zake. Basi bwana, tunaona kitime fulani hivi tunamuona nani? Tunamuona bidada pamoja na mshikaji. Huwezi amini kwamba hawa watu saizi mapenzi ni huba, ni kuromantika, ni kwamba mshikaji anatoroka zake kule kazini, anakuja zake kwa bidada kuromantika, kuenjoy na kutafuna zake kitumbua cha bidada bwana. Na huwezi amini kwamba mshikaji siku ya leo hii aliweza kumwambia bidada kuwa kesho inabidi ajiandae aweze kwenda naye nyumbani kwao ili aende akamtambulishe kwa nani? Kwa mamake bwana. Na huwezi amini kwamba siku iliyofuata bidada aliweza kutimba yeye na mtoto wake na walikuja moja kwa moja kutambulishwa kwa nani? Kwa huyu mwanamama bwana. Ni kwa mwanamama alifurahi kinoma noma baada ya kuweza kumuona nani? Kumuona bidada, na mshikaji akamtambulisha akasema, mama, huyu hapa ndo mwanamke ambaye ameuteka moyo wangu mama, nampenda huyu mwanamke na niko tayari kwa ajili ya kuweza kumuoa. Sasa huwezi amini kwamba mwanamama alifurahi kinoma noma baada ya kusikia kuwa huyu hapa ndio mwanamke ambaye anamchanganya mtoto wake hadi sio poa bwana. Sasa jamani, ni kazuri, ni kazuri kinoma noma. Wakati mmoja kwa moja kama amesimama Maya akasema bibi shikamoo. Mwanamke akashangaa, huyu mtoto tena ni wa nani jamani? Akasema ni mama unayemuona huyu mtoto ni mtoto mmoja hivi ana akili kinoma noma. Na huyu mtoto ni mtoto wa huyu mwanamke ambaye nampenda mama. Mwanamke akashangaa, nini tena mbona sielewi? Huyu hapa anaitwa Maya, ni binti yangu mama. Mwanamke alitoa macho kinoma noma. Akasema nini? Ina maana wewe Una mtoto? Sasa ndio mama, ana mtoto bwana, ni singomaza. Kwa mimi nimempenda hivyo hivyo. Akasema hey, hey jamani, we mtoto, we mtoto, unaniletea mimi singomaza hapa ndani? Wewe Fred, nini kinachoendelea hichi jamani? Unaniletea mimi singomaza? Sasa mama, lakini mimi nimempenda na tunapendana. Mnapendana? Mnapendana kivipi? Hey, ana mtoto mkubwa hivyo unasema mnapendana kivipi? Anasema haiwezekani, ni kitu cha kiwezekana hata kidogo. Uweze amini kwa mwana mama alitoka nduki kinoma noma na hakuwa tayari kuweza kumpokea nani, kumpokea bidada kwa sababu bidada ni singomaza bwana. Akamwambia jamani, nilikwambia lakini Fred, mimi mamako aweza kanikubali. Mshika kanza, yeye tulia wewe. Wewe ni wa kwangu. Mimi hata kama mamangu aweza kukubali, mimi nimekuchagua wewe bwana. Mtoto tulia hapa, mimi nishakuchagua wewe. Mama atake asitake, lakini mimi ndo nishakuchagua, mimi nakupenda na niko tayari kuwa na wewe kwa vyovyote vile. Siwezi amini kwa mshikaji alikuwa na upendo wa kweli kinoma noma, alimpenda bidada jinsi alivyo bwana. Basi bwana, uweze amini kwa mwanamama kama unavyojua tena wamama watukuyu wewe wakinyakiu sawa, lazima afanye waweze kuweka kikao. Ni kwamba alikutana na mtoto wake hapa wa mwisho, akawa anaongea naye akasema haiwezekani, yani mtoto kweli ana yani Fred kweli ameniangusha. Anaoa kweli singomaza kweli Fred? Ana shida gani huyu mtoto bwana? Mimi sijapenda hata kidogo. Wakati mmoja kwa moja ni kwamba mshikaji Fred akamfanyaje? Akawa anaingia zake bwana sena, akakuta hapa moja kwa moja anajadiliwa kwenye kikao hapa. Sasa akamwambia ni mwanangu, yani mwanangu wewe, hebu njoo hapa. Mshikaji akashangaa. Akasema hebu achana yule mwanamke. Na maana hujaona wanawake wengine wa kuweza kuwa nao mpaka uweze kuwa na singomaza. Mdogo wake akainuka akasema kaka, kweli umezingua bwana. Wanawake mbona warembo hapo? Hata yule mfanyakazi wako yule, sekretari wako yule anakufaa kabisa yule. Na nishaona kuwa anakupenda. Kwa nini usiwe naye yule? Unaanza kutafuta tafuta masingomaza kwa kachwala maskini maskini huko. Mshikaji akamsogelea akasema unasemaje wewe dogo? Unamuita mimi mpenzi wangu maskini maskini kalungu yeye? Ndakutembezea kichapo wewe. Mwanamume akazuia akasema wewe unataka kufanyaje? Unataka kufanyaje? Nipige mimi kwanza. Akasema mama, wewe siwezi nikakupiga hata kidogo, ila dogo utakuja nimtembezee kichapo kudadeki ananipanda panda kichwani. Mimi yule mwanamke nimemchagua, mimi nampenda na nitaishi naye mimi, hakuna mtu wa kuweza kuniamulia bwana. Mimi ndio mwenye moyo wa kupenda. Akaanza kuondoka akasema ah, tutaona sasa kudadeki zako wewe. Basi bwana, tunaona ni kitime fulani hivi tunamuona nani? Tunamuona bidada bwana kana safisha zake hapa jiko. Uweze amini kwamba mwanamume kama ametimba. Akasema wewe vipi? Huko jikoni unatafuta nini tena? Bidada akasema jamani mama, nimekuja kuandaa chakula. Nani alikupa ruksa kuandaa chakula huku? Sasa nataka niandae chakula mama jamani. Nani mama yako? Nishakwambia mimi sio mama yako bwana. Mimi siwezi nikaa na mkwe kama wewe. Mshikaji akatokea hapa. Sasa mama vipi? Nini kinachoendelea? Mbona sielewelewi? Sasa mimi huyu mwanamke simtaki. Simtaki mimi usingomaza huko. Akasema mama, hebu naomba tupate kuongea. Alimvuta mamake pembeni ili aweze kuongea bwana. Sema ndio ni kwamba aliona mamake kama anaanza anamnyima nyima furaha hivi. Basi moja kwa moja ilibidi mshikaji aweze kutoka zake huku nje bwana, akamsubiri mamake. Sasa vipi umenitia nini? Akasema nini unachokifanya? Kwa hiyo uko serious unataka uwe na yule mwanamke? Nampenda mama. Kwani lakini unakuwa na tabia kama hizo? Kwani singomaza hawezi akaa na mwanaume? Sasa anaweza kuwa na mwanaume lakini sio wewe. Kumbuka wewe ni mtu mkubwa mwanangu, wewe ni tajiri. Leo hii mimi nitaweka wapi sura yangu watu wakija kugundua kuwa wewe umemuoa singomaza? Sasa mama, mimi siangalii watu wanasemeje. Mimi ninachojali mimi nampenda yule mwanamke. Nampenda kinoma noma na please mama naomba pate kuniacha. Akameweza kuondoka zake. Mwanamke akatoka kabaki sasa, kweli mtoto wangu hapa amependa. Hata kwa dawa hapa siwezi nikamngoa huyu. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona nani? Tunamuona bidada hapa kama ametulia zake na alikuwa anaendelea na shughuli zake kama kawaida bwana. Siwezi amini kwamba kana naona pale mshikaji Fred pamoja na nani, pamoja na bidada wakawa anakuja zao kazini. Sasa ni kwamba bidada saizi maisha yake ni safi kinoma noma bwana. Sasa ni kwamba amekuwa mke tajiri saizi, kwa maisha ni bomba. Sasa lakini leo haiwezekani, lazima mwanamke nimuoneshe ndege. Leo hii lazima nimuoneshe ndege kudadeki zake yani. Hivi siwezi amini kwa bidada kana dai lazima mfundishe bidada adabu. Wakati mmoja kwa moja ni kwa bidada akamfanje, akamweza kutoka zake bwana. Sasa vipi tena naye? Mbona umesimama zako hapo mlangoni? Kwa sababu njoo huku. Sasa nije huko wapi? Ah, mimi napita zangu huko. Sasa nikwambia simama hapo kudadeki zako. Sasa boy, inabidi uweze kuwa na adabu bwana. Ni kwamba saizi mimi ni mke wa bosi wako. Sasa hata kama mke wa bosi wangu ndo nafikiri mimi naweza nikakuogopa wewe. Na kwa taarifa yako mimi siko tayari kukuona wewe unaendelea kuwa na mahusiano na bosi. Siko tayari hata kidogo kwa namna yoyote. Ndafanya kila namna muweze kuachana. Lakini bidada akasema jaribu uone. Uione hii ofisi ni chungwa. Ni kwamba bidada Amara alimtolea uvivu leo bidada Clara. Bidada Clara mwenyewe hadi alishangaa. Hey! Akatoka ameota mapembe saizi baada ya kuolewa na bosi, si ndio? Hii kweli ni hatari. Hii yani haiwezekani jamani. Yaani kwa bidada alichanganyikiwa hadi sio poa bwana sasa. Basi bwana, siku iliyofuata tunamuona mshikaji hapa nani, mshikaji Devi akiwa na mwanamama bwana sasa. Uweze amini kwamba mshikaji pamoja na mwanamama hapa ilibidi wakae kando waweze kumkubali bidada, maana ndivyo ni kwamba mshikaji Fred anampenda kinoma noma nani, anampenda bidada bwana sasa. Na mwanamama ilibidi tu aweze kukubaliana na hilo swala. Uweze amini kwamba siku iliyofuata tunamuona mwanamama leo hii ni kwamba amebadilika kinoma noma bwana sasa, akana wakaribisha pale bidada pamoja na nani, pamoja na binti yake. Sasa ni kwa bidada mwenyewe kana anashangaa akasema Mwanamama akamwambia usio na wasiwasi bwana, kwa mimi tayari kukubali uwe mkwe wangu bwana. Kwa sababu gani? Mtoto wangu anakupenda kinoma noma. Kwa hiyo mimi napenda mtoto wangu aweze kuwa na furaha siku zote bwana. Siwezi nikamfanya mtoto wangu aweze kuwa na huzuni hata kidogo, kwa sababu nampenda hadi sio poa. Kwa hiyo bidada alishangaa kinoma noma, ni siku ya leo hii hakuamini kuwa anaweza kupokelewa nani, anaweza kupokelewa na huyu mwanamama kwenye jumba hili la kitajiri bwana. Basi moja kwa moja kwa mwanamama ilibidi amuombe msamaha bidada kwa yale yote aliweza kumfanyia, maana ndio hivyo, ni kwa mara ya kwanza alifanya, aliweza kumkataa mwanadada hapa eti kisa ana mtoto bwana. Basi moja kwa moja ilibidi bidada aweze kumkumbatia mwanamama, na uweze amini kwamba mwanamama kama amefanya akawa amekubali kwa moyo wake wote, mshikaji aweze kumuoa huyu bidada bwana, hata kama ni single mother. Bidada alifurahi kinoma noma baada ya kupokelewa na huyu mwanamama bwana. Na uweze amini kwamba huyu mshikaji pamoja na bidada aliweza kuja kuoana, na mwisho siku wakaja kuwa na watoto mchere bwana, na hii familia ni familia yenye furaha kinoma noma bwana. Na huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.